Taasisi ya Bill and Melinda Gates imetenga dola za Marekani milioni 350 sawa na takriban shilingi za Tanzania bilioni 777.084 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta ya kilimo, afya na mifumo ya kielektroniki ya upatikanaji wa taarifa. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti mwenza wa taasisi hiyo Bill Gates amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amesema fedha hizo zitaelekezwa katika utekelezaji wa miradi zaidi ya afya ikiwemo kupunguza vifo vya uzazi, kukabiliana na ugonjwa wa malaria, kuimarisha lishe na kukabiliana na utapiamlo, na kwenye sekta ya kilimo ambako pia zitasaidia kuongeza uzalishaji wa mazao, kuzalisha mbegu bora na kuboresha ufugaji utakaoongeza chakula. Rais Magufuli amemshukuru Bill Gates kwa mchango mkubwa unaotolewa na taasisi ya Bill and Melinda Gates katika miradi mbalimbali hapa nchini, ikiwemo fedha itakazotoa katika kipindi cha miaka 5 kuanzia sasa, ambapo amemhakikishia kuwa serikali itahakikisha zinaleta matokeo yaliyokusudiwa. Wakati huo huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Inmi Peterson, ambaye amesema Marekani itatoa fedha za nyongeza kiasi cha dola milioni 225 sawa na shilingi bilioni 499.5 za Kitanzania katika mwaka ujao kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo itakayogusa sekta za elimu, afya, lishe bora na utawala bora. Rais Magufuli amemshukuru Balozi Inmi Peterson kwa mchango mkubwa ambao Marekani imekuwa ikitoa kwa Tanzania na amemhakikishia kuwa serikali itaendeleza na kukuza zaidi ushirikiano wake na Marekani, na amemwomba awahakikishie wafanyabiashara na wawekezaji wengi zaidi wa Marekani kuja Tanzania kuwekeza na kufanya biashara hapa nchini kutokana na fursa zilizopo. Aidha, ameiomba Marekani kusaidia kujenga hospitali kubwa ya kitaifa katika makao makuu ya nchi Dodoma ili kuongeza uwezo wa mkoa huo kutoa huduma za matibabu. Ezekiel Mambopo, Dar es Salaam.